Haleluya, watu wa Mungu, nawasalimia katika jina la Yesu Kristo usiku huu. Nipende kuwaalika tu katika maombi ambayo tunaendelea nayo na tupo kanisani mpaka sasa kwa ajili ya maombi. Lakini kikubwa nachotaka kukuambia ni kuwa adui yako wa kwanza kama ilivyo kawaida ni ujinga. Yaani kabla ya shetani kuna kitu kinaitwa ujinga, ndicho kinachowatesa walokole wengi wa kisasa. Yaani baada ya kuokoka, badala ya kuwa watu wenye akili na watu walioelevuka, wamejikuta wanakuwa ni watu wajinga. Kwa nini wamekuwa ni watu wajinga? Wamekuwa ni watu ambao wameamini katika ulokole sana, kwamba sasa tumeshakuwa walokole ni kuvaa tu suti, tu mikoti tuzuri tuzuri, tushati tweupe na kusema Bwana asifiwe sana. Wanasahau katika hilo, wengi wao wamejikuta wamekuwa wajinga, na katika ujinga ndipo wanamkaribisha shetani. Maana ujinga wa kwanza ni kujifanya umeelewa sana alafu hujaelewa chochote. Sasa ndio shida walokole wa sasa, maana akishakuwa mlokole tu yeye, yani mfano halisi, kuna walokole wengine akishakuwa mlokole tu, yani hata baadhi ya kazi hataki. Anamwambia nishakuwa mlokole, kazi hizo sio za walokole, kazi hizo hivi, kazi hizo hivi. Mwingine akishaokoka tu, yani hata mtembeo utamwona amebadilisha, yani anatembea kama chini kuna mimi, beni Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio adui yako wa kwanza, ujinga. Ulokole au uokovu. Uokovu, kitu cha kwanza ni lazima uwe na juhudi inayopita juhudi za kawaida za kumtafuta Roho Mtakatifu, lakini na za kazi za kimwili ambazo ni halali. Sio baada ya kuwa mlokole umekaa kutafuta kila unachotafuta kisa ununue tu mikoti na tu viatu twako huto. Ndugu, Roho Mtakatifu akae kwenye tu mikoti, Roho Mtakatifu akae kwenye tu vitu tu twa ajabu ajabu unachotuabudu wewe. Badala yake umejitengenezea adui mkubwa ambaye ni ujinga, na katika ujinga ndipo na shetani huingilia. Maana usipokuwa mjinga utakuwa na uwezo wa kumdhibiti shetani asiwe na mlango wa kupitia. Sasa kalia ujinga, shetani atakufinya mpaka utafinyika. Kwa kila tunasema utafinywa mpaka utakuwa kahekenywa. Mungu akubariki. Si tunaendelea na maombi usiku huu.